Achana naye. Na sasa hivi yuko kwenye kambi yake Ivory Coast, ananyoa misuli, yuko safi.
Simuona anavaa na jezi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Bwana tumemaliza. Niache, niache, niache wewe, niache, niache mimi, niache mimi, niache, nisubirie Ijumaa.
Unaona lakini anavaa na jezi ya Tanzania anafanya mazoezi.
Wekeni bando Ijumaa. Ambaye ana smartphone, ndugu zangu, kaeni kwenye TV ili muweze kuona tuna silaha za aina gani, wapiganaji wa aina gani tuliokuwa nao, lakini tumefanikiwa.
Vipi kuhusu swala la kocha?
Mwalimu kasha saini, kashaondoka. Mbona si brother G7 wao wasikie tu, anakuja mwenyewe, amemwomba Mgunda atakuwa naye fitness kocha, magolikipa, sijui wa kuhamasisha mashabiki kuangalia super, yani kila unapojua benchi ya klabu ya Simba limetimia. Sio ombe afya njema Ijumaa, na usitembee tembee sana, unaweza kukosa starehe, ujifungie chumbani usubirie
Kwa hiyo Jumaa mkawakula
sana sana sana. Wewe Ahmed Ally umemuona sasa hivi anavyotembea? Ahmed Ally anatembea sasa hivi kama bouncer, hata kuguswa na mtu nitamharibia mipango.
katika misimu mitatu mfululizo hajawahi kuwa na furaha, amekuwa na furaha mara moja.
Furaha amepata. Kukosa furaha ndani ya Simba ni uongo. Tumecheza kwa mafanikio kila bingwa barani Afrika, tumecheza kwa mafanikio Africa Football League. Starehe Simba haiwezi kukosekana. Ni kweli tumekosa vikombe, lakini starehe nyingine ilikuwepo. Mashabiki kuja uwanjani pia ndio starehe hiyo. Au hutaki hilo? Unataka hilo? Hiyo ndio starehe. Unanielewa? Kwa sababu hiyo starehe pekee yake tukalingana nayo sisi mashabiki. Yanga ameingia mpaka bule na bado uwanja ukujaa maskini wa Mungu. Sasa kwa nini sisi tujisifie?
Simba sishazoeleka.
Nani?
Simba kujaza uwanja.
Ndio utamaduni. Simba si wasomi?
Mpaka kafu na bwana AFL mwanzishe nyinyi.
Shule. Simba shule. Hapo ndipo tunapoachana sisi na Yanga hapo. Kwenye shule tu.
Kwa Yanga shule hamna.
Hamna shule. Tunajua ilivyoanzishwa. Wangekuwa na shule kama Mchafukoge.
Wakikaa
Mchafukoge. Kwenye nani? Kwenye nani? Kwenye kalo. Kwenye nani? Kwenye dampo. Historia ya Tanzania Dar es Salaam unajua?
Chemba maji machafu.
Unajua historia ya Dar es Salaam? Hiyo ni sehemu ya dampo. Sehemu kwa tunatupa takataka na makuli kwenda kuoga Mchafukoge. Ndio wakaita Mchafukoge. Watoto wasomi wakaweka Msimbazi. Town mwendo kasi unapita, unaweza ukaweka chochote, biashara zinatembea. Siku moja marehemu anaitwa Brown, ni mpenzi wa Yanga. Mungu amsamehe makosa yake. Mpenzi wa Yanga sana. Siku moja akaniambia tukaangalie uwanja kabla hujavunjwa ule wa Kaunda. Tukaangalie mazoezi. Kipindi cha kina Ken Mkapa. Akamwambia mbona nikosea adabu? Akaniambia twende rafiki yangu. Sasa tumesogelea kabla ya kufika pale Jangwani. Nita pale siwezi hata kuijua kwa sababu kule sitaki hata kutamani kwa nani. Naona anavua saa anamkabidhi Shushaini. Anavua viatu anamkabidhi Shushaini. Anaambia mwachie Shushaini viatu viku. Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema kuna wakabaji vibaya sana. Nikamwambia mimi narudi. Kama kwenda kumuona Ken Mkapa na wewe ni Yanga mwenzako, umeshazoea hali hii, nenda. Vasco Brown wanamjua watu wengi sana, watu wa Yanga, hata watu wa Simba. Kacheza ngumi sana klabu ya Simba. Na naelewa. Nikamwambia wewe kama unapigana mpaka ngumi, unavua viatu na saa, alafu naambia mimi twende kule. Mimi siwezi kwenda. Mimi nikarudi tukaachana pale pale. Kwa hiyo vitu vyake aliacha pale, baadaye nikaanza kukutana kesho, amevaa kumbe alivipata tena kama Shushaini ndio usalama. Sasa sehemu ya kwenda kujenga kule, unasema kuna shule hapo. 1930 na 30, Nasema hivi, kabla kipindi uwanja wa Kaunda unafanya kazi wa Yanga, walikuwa wanafanya mazoezi pale. Kipindi kwa kina Ken Mkapa. Yule rafiki yangu ni mpenzi wa Yanga, lakini kacheza ngumi Simba sana. Kwenye klabu ya Simba kacheza ngumi sana. Tukaangalia mazoezi, kaambia mbona nikosea? Mimi kwenda kuangalia kule mimi siwezi. Lakini nifika sehemu nikaona anaanza kuvua saa na viatu. Anamwachia Shushaini ili avilinde. Nikamwambia kwa nini unavua? Anasema kule kuna wakabaji sana Jangwani miaka hiyo. Nani anamjua Ken Mkapa namba 3 wa Yanga hapa? Nani anamjua? Watu wa Yanga nani? Wengi watoto wadogo hawajui hapa. Nani anajua?
Sio unaelewa? Sasa huyu mtoto lakini mwisho wa siku mimi nikarudi sasa, kama mpiga ngumi anavua viatu ili aende mchafukoge, aende kuangalia mazoezi.
Wewe
Mimi nikatembea mdogo mdogo, nikaenda klabu ya Simba, nikapanda juu pale, nikaangalia ngumi, vijana wanafanya mazoezi wa treni mjini.
Wala.
Hapo ndipo tupoachana sisi Yanga na Simba ni hapo
Kwa tofauti ndio kwa
shule. Brother, karibu sana, tuko pamoja. Huyu kiongozi kasha kukaribisha, ukipata muda unakuja.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba unawaambia?
Mashabiki wa Simba wajiandae na furaha iliyopitiliza. Kama imeanza sasa hivi, itaanza Ijumaa.
Kwa hiyo Ijumaa unaambia weke bando.
Ijumaa waweke bando. Ambaye ana smartphone akae karibu na mtu mwenye smartphone, ikiwezekana washare ile bando. Kama una simu ndogo, mpe mwenye simu kubwa bando aweke. Subiria Simba Sports Club Ijumaa kuna starehe.
Vyuma vingapi hapo vinatua?
Sasa ndo angalia katika wachezaji 12 watatakiwa wabaki wachezaji watatu, wanaotakiwa ongezeka wangapi?
Ijumaa hiyo.
9. Karibuni sana.
Shukrani sana.
Wewe mtamkoga anataka. Angalia kwa kuna wasambaa wanatwanga udongo sasa hivi wamevua mashati.
Wakati
Wewe mwenyewe akai
kubwa. Kubwa.